Namba 129 ya mwaka 2022 inayowakabili washtakiwa watano. Washtakiwa hao wanashtakiwa kwa makosa mawili, kosa la kwanza likiwa ni la kula njama ya kutenda kosa, kosa la pili likiwa ni la kumteka nyara mtoto Benitha Beneti Desemba 1 mwaka jana katika mtaa wa Migera manispaa ya Bukoba. Kesi hiyo ambayo ilifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi wilaya ya Bukoba kwa mara ya kwanza Desemba 28 mwaka jana, hii leo inaendelea kusikilizwa katika mahakama hii ambapo shahidi wa pili kati ya mashahidi 10 ambaye ni baba mzazi wa Benitha Beneti ataanza kutoa ushahidi. Ikumbukwe kuwa Aprili 11 mwaka huu shahidi wa kwanza ambaye ni mama mzazi wa Benitha Beneti alitoa ushahidi katika mahakama hii ambapo aielezea mahakama hiyo kuwa mtoto huyo Benitha Beneti ni wake na alijifungua mtoto huyo katika kituo cha Zamzam kilichopo katika manispaa ya Bukoba mwaka jana, ambapo aliwasilisha mahakamani hapo kadi ambayo alipewa katika kituo hicho cha Zamzam baada ya kujifungua mtoto huyo, na kadi hiyo ilikiwa ikionyesha majina ya mtoto huyo ambaye ni Benitha Beneti, lakini pia yakiwa na majina ya mama mzazi ambaye ni Joanita Agustini. Hakimu wa mahakama hiyo Janet Elias Masesa alipokea kadi hiyo kama kielelezo katika mahakama hiyo. Kesi hiyo inabidi iendelee kusikilizwa leo katika mahakama hii. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.
Azam TV, burudani kwa wote.